Nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka, uwe baraka. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Mungu anakuagiza leo, toka wewe katika nchi yako iliyo na ukabila, nchi iliyo na laana, iliyo na matengano, yenye chuki na vita. Toka katika nchi hiyo isiyo takatifu, nchi isiyo na umoja na upendo, isiyoungama dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja
God of the Founder Mother has brought us together.
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
It is the prayers of his servant, Emmanuel Kiamzungu.
Ametulinda tukiwa hapa na pale
He has secured us while we are there here.
tangu Jumatano mpaka leo, ni wiki nzima.
From Wednesday up to today, it is a whole week.
Tumeepushwa na kila lisilofaa,
We have been made to escape from anything that's not good
sisi na nyumba zetu, wakati tumeletwa tena pamoja
concerning our homes. And again, we have been brought together
ili kukumbushana yale mtumishi wa Mungu hupewa kila siku.
so as to remind one another what is always given to the servant of God.
Amen.
Amen.
Kukumbushana.
That we remind one another.
Simama hapa
When I stand here,
ni vyombo,
we are just vessels.
na chombo
And a vessel
huwa hakina lake.
doesn't have its own thing.
Amen.
Amen.
Kiko hapo,
It is there,
kina maneno ndani, hutiwa kikapu.
and there are words that are put inside it.
Sasa mhubiri, wewe ni chombo.
So as a preacher, you are just a vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtu yeyote anaweza kuwa chombo.
And anybody can be a vessel.
Ndio mtu ukijivunia kuhubiri ni makosa makubwa.
That's why when you are proud of preaching, that is a big mistake.
Hata mlevi anayumba yumba aweza kunena maneno ya kuokoa,
Even a drunkard man walking can speak something to save
mara yanatiwa hapo ndani.
because they just put inside him.
Amen.
Amen.
Mungu akitaka
If God wants it.
na aseme wamwambie mtu funga macho, maana amemwambia huyo mtu ya Mungu, na huyo mtu ameamini ya Mungu, atapona kwa sababu ameamini ya Mungu.
And he tells somebody, close your eyes, because he has talked to him concerning God. And that man has believed the word of God. He will be healed because he has believed in the word of God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu haijalishi mtu yuko aina gani.
So God, it doesn't matter what a person looks like.
Ndio mimi husema mhubiri huwezi kujivunia.
That's why I always say, as a preacher, you should not be proud that you say, I am so wonderful, I've spoken wonderful words.
Hadi useme mimi ni wa ajabu, nimezungumza ya ajabu. Una ya ajabu gani? Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi tangu nitumwe huko na huko na huko,
That's why from the time I was sent there and there,
huwa nashindwa hata kukaa na wenzangu niseme mimi nilitwanga injili mpaka kanisa likaokoka.
I normally cannot stay with my friends, that I tell them I preached the gospel and the whole church was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilitwanga wapi?
Where did I speak the gospel?
Wewe unaweza kutwanga injili?
Can you really preach the gospel that way?
Amen.
Amen.
Sema nilitwanga wao injili, hata wanajua kabisa mimi ni mwanaume.
I said I preached the gospel to them, and they really know that I am a man.
Mwanaume ni Bwana Yesu.
The man is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanaume ni Bwana Yesu.
A man is Jesus Christ.
Amefanya kukutumia kama chombo.
He has just used you as a vessel.
Lakini ukishuka pale, wewe ni rimba wa kawaida, wewe ni charo wa kawaida, una mambo yako ya kawaida, Mungu anakutaka uyatengeneze.
But when you come down, you are the ordinary rimba man, or you are the ordinary charo man. You have your own words which are ordinary, which you need to amend.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukishuka pale chini, wewe ni rimba wa kawaida, ukamau wa kawaida, una mambo yako ya kawaida ya kibinadamu, nawe unastahili kutafuta kuokoka.
When you descend down, you are just the rimba, ordinary rimba, or you are the Kamau, ordinary Kamau. You have your ordinary affairs as a human being. And you also need to look for salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwa hapa ni chombo,
But while you are at the pulpit, you are a vessel.
yanatoka yakienda kwa watu waokoke.
Words are just flowing, going to people.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, yeye ni chombo kilichochaguliwa na Mungu wa mwanzilishi.
So the servant of God, he is a vessel that was chosen by the God of the founder mother.
Yeye hutupa neno, simameni kwa hili.
And he normally gives us a word. And he stand by this word.
Huko mbele Mungu atakupa mafunuo, atawapa mafunuo.
And then God will make you to expound on that.
Anasema mimi siwapi mpaka.
He says that I'm not giving you a boundary.
Amen. Mungu anaweza kukupa kwenda huku na kwenda huku na kwenda kule na kule.
Amen. God can give you to go this direction and that direction and that direction.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunapoletwa pamoja hivi,
So when we are brought together like this, we are all brothers.
sisi sote ni ndugu, hakuna aliye bora, sote ni wana wa Mungu.
There isn't anyone who is more better. We are all children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu,
Servant of God,
tunaomba Mungu azidi kumtia nguvu
we pray to God that he may strengthen him more
kama alivyoanza kazi njema ndani yake.
as he began the good work in him.
Maana mkutano unakuja na mkutano ni mkubwa huu, kuanzia tarehe 18 na kuendelea.
And the crusade is forthcoming, and the crusade will be so big from 18th onwards.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu amtie nguvu
That God may strengthen him
aje aseme na watu wa Mungu.
so that he may come and speak to the people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tusiache kuomba.
So let us not stop praying.
Mungu aliyeanza kazi ndani yake atimize.
God who began the work in him, that he may fulfill, that he may fulfill the strength of the body, that he may fulfill.
Atimize nguvu za mwili, atimize. Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu alikuwa mtu kama sisi, mwanadamu kama sisi, atafutaye Mungu kama sisi.
Abraham was a man like us, a human being like us, was seeking for God like us.
Ana mambo mengi anaomba Mungu amtimizie.
He had so many things he was praying to God to fulfill.
Ana haja nyingi, moja ni mtoto.
He had so many desires, one of them being a child.
Anataka Mungu ampe mtoto,
He wanted God to give him a child.
na haja nyingi.
And so many other desires.
Lakini Mungu akamwangalia, ana imani kweli?
But God observed him. Truly he has faith in him.
Una imani kweli Ibrahimu?
You have faith, truly, Ibrahim,
Ya nikupe kile, nikupe kile, nikupe kile.
that I should give you that and I give you that and I give you that.
Lakini hapo ulipo hapo na mambo ambayo uko nayo,
But where you are and the affairs that you are doing
yale unakaa katikati ya mambo hayo,
and the things that you are staying in the midst of,
mimi siwezi kuja huko, ni wewe utoke huko uje huko.
I cannot come where you are. You have to come out from where you are and come where I am.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaambiwa wataka mtoto na mambo mengi, toka huko uliko
That's why he was told, you want a child and so many other things, but get out of where you are.
uje nchi inayokuagiza.
Come to the country that I'm commanding you.
Akashika safari akatoka, hakujua anaenda wapi.
Then he took the journey and went out, never knowing where he was going.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni sisi leo tuhame mahali unapoishi,
Then is it us today to forget from where we are living?
au tutoke Kenya twende Tanzania, au Bujumbura ndio Mungu atusikie?
Or maybe we leave Kenya and go to Tanzania? Or maybe that we go to Bujumbura and then God will hear us?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sisi tuko hapa, tumelelewa na missionary na Mungu akatusikia maombi aliyoomba.
So that way we are here, we have been brought up by the missionary, and God had the prayers that he prayed.
Tumepona, tuna mema haya yote tulionayo haya.
We are healed and we have all these good things that we have.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tulianzisha msingi wa kupendana, wa kuhesabiana bora, wa kusameheana, wa kuachiliana.
Because we were built in a foundation of love, counting each other better, forgiving one another, and pardoning one another.
Tukafundishwa kutoka
And we were taught how to come out from those countries.
kwa nchi hizo. Amen.
Amen.
Ndio ukaona tukapona lile, ukapona lile.
That's why you see we were healed of that and we are healed of that.
Sasa shetani ni muongo, anawinda kanisa leo
But the devil is a liar. He's hunting the church today and the whole world.
dunia yote.
Warudi kwa yale yale waliotoka kwayo,
That they go back to the things they came out of.
ili ushangae.
So that you may be surprised that you have great faith,
Imani kubwa tuko nayo, imani kwa Mungu uwe nayo, lakini uone mambo madogo madogo unaombewa, unaomba hayawi,
you have faith in God, but then you think that you are prayed for small things, but they're not coming,
maana una maneno ambayo Mungu hataki yawe ndani mwako.
because you have some things that God is not well pleased with them.
Mawazo, tabia, mwenendo.
You are thinking, your habit, your man of life.
Ndio Mungu akamwambia Abraham, toka huko
That's why God told Abraham to come out of that place.
katika nchi yako hiyo
Come out of your country
na jamaa zako hao na nyumba ya baba yako
and from your kindred and from your father's house
mpaka mahali nitakapokutuma mimi.
and go to a place that I'll send you to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akaambiwa toka huko.
He was told to come out of from that place.
Kweli wataka nikubariki uwe taifa kubwa.
You want me to bless you, that you become a great nation?
Nilikuahidi utakuwa kama baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
I promise you to be a father of many children.
Lakini hilo silitimizi ukiwa nchi hiyo.
But then I'm not fulfilling that if you are in that country.
Sasa ukiona umuombaji mzuri
So if you see, you are a good prayerful man
na mwenye imani kubwa kwa Mungu, lakini unayoyadai hayaji,
and you have great faith in God, but whatever you are praying for is not coming.
uko nchi gani?
In which country are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani ya moyo wako
Inside your heart
na katika mawazo yako unayoyawaza akilini mwako, nia ulionayo, je, inapendeza Mungu?
and in your thinking, what you are thinking, in your mind, the mind that you have, is it pleasing God?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ibrahimu akaambiwa toka katika nchi yako na ya baba yako na ya jamaa zako.
So Abraham was told, come out of your country and from your father's house and from your kindred.
Mambo matatu hayo.
Those are three things.
Amen.
Amen.
Nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako utoke.
Your country and from your kindred and from your father's house.
Haleluya.
Hallelujah.
Sehemu tatu hizo utoke hizo.
Those three areas, you have to come out of them.
Sasa nchi yako ni utu wako binafsi moyoni mwako.
So your country is your personal thing that you have.
Urimba, lakini kuna yule rimba ndani.
It's your rimba, but then there is another rimba in you.
Amen.
Amen.
Utu wa mtu binafsi,
That is your personal thing.
si wa mke wala wa mume wala wa mwana wala wa jirani wala wa ndugu.
Not your husband or your father or anything, or maybe from your neighbor or any other person.
Haleluya.
Hallelujah.
Nacheka na wenzangu, naweza kuwa nafanya kazi na wenzangu, lakini na hali yangu binafsi.
I'm laughing with my friends. I may be working with my friend, but then I have my personal condition.
Amen.
Amen.
Ninapokosea jambo,
When I err somewhere,
usinikosoe hapo mahali.
do not correct me directly.
Amen.
Amen.
Uniambie njoo hapa ndugu.
You just tell me, come here.
Lakini kwa nini umefanya hivi?
But then why have you done this?
Naweza kaa wiki sikusalimii.
I can stay for a week not greeting you.
Amen.
Amen.
Huo ni utu wangu binafsi huo.
That is my personal thing.
Hiyo ndio inaitwa nchi yako hiyo.
That is now called your country.
Itakuzuia Mungu asije hapa.
It will hinder God from coming there.
Maana utu huo ulionao huo, hautaki mtu akwambie kwa nini umefanya hivyo ndugu.
Because that condition you have, that you don't want anybody to question you, why have you done this?
Mimi nataka mtu hata kama na makosa aniite kando, ananiambia watu hawafanyi vile.
You want somebody, even if you have made a wrong, then he calls me aside. Then people don't do that.
Maana waona kwambia kwa nini umefanya hivyo ndugu,
Because when you see that he tells you in public, you feel that you have been ashamed.
wasikia ameniaibisha. Ndio. Lakini kuna neno maonyo.
But then there is something called warning.
Na unajua
And you know a warning
maonyo yanatakasa mtu.
will cleanse you.
Amen.
Amen.
Maonyo.
A warning.
Ukipenda maonyo yatakasika.
When you love the warnings, you'll be cleansed.
Utakuwa mwanafunzi mzuri sana.
You'll be a good student.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
hatuwezi enda kando na mtumishi wa Mungu alipewa neno.
we cannot go away from the word that was given to the servant of God.
Yeye yuko anatupenda.
He is there. He loves us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haachi salamu yeye.
He doesn't stop greeting us.
Amewasalimia katika jina la Bwana Yesu jioni ya leo popote pale alipo.
He has passed you greetings in the name of Jesus this evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Amewasalimia sana katika jina la Bwana Yesu.
He has passed you greetings in the name of Jesus.
Haya, asanteni sana kupokea salamu.
Okay, thank you very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mwanzo 12:1.
Let us read from the book of Genesis chapter 12, verse 1.
Sasa hali ya mtu mwenyewe binafsi yaweza kukunyima uone unaomba mengi, una imani kubwa kwa Mungu, lakini washangaa mbona sio kwa kipale na pale.
So, your personal condition can hinder you. You may see you are praying for so many things. You have great faith in God, but you are surprised, why am I not saved there and here?
Maana una hali wewe inazuia Mungu hawezi kuja karibu na wewe.
Because you have a condition that's stopping God from coming closer to you.
Hata unapojaribu kuja karibu na Mungu yeye anakutoroka.
And when you try to come closer to God, he's running away from you.
Maana ya hali hiyo ambayo haitaki kukosolewa hiyo,
Because that condition, you don't want to be corrected.
uko nchi hiyo wewe, itakufanya unaishi na uchungu na watu saa yote.
You are in that country. Then it will make you to live with bitterness with people always.
Tusomee.
You read for us.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will bless thee, and I will make thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa utu kama huo
So a condition like that
utakufanya uishi na uchungu
will make you live with bitterness against your brothers.
na ndugu zako, lakini ukawa mtu free.
But if you can be a free person, hallelujah,
Hallelujah. Mtu free, umeambiwaje?
a person who is free, whatever you have been told, whatever you have been corrected, and I was like that here,
Umesahihishwaje? Na mimi nilikuwa hivyo hapa hapa. Nifanye yote,
that I do all,
lakini usiniambie kwa nini wewe umefanya lile pale.
but don't tell me, why have you done that?
Nasikia tumekosana hapa ndani.
I feel we have disagreed from inside me.
Mbona ungeniita kando uniambie kwa vizuri?
Why didn't you call me aside and ask me?
Kwani mimi nimeshindana?
Have I competed with you?
Amen.
Amen.
Mbona wanena na mimi kama ambaye umeniambia basi nikashindana?
Why are you questioning like you told me and I refused?
Na ni utu tangu kule kwa baba na mama.
And it is a condition I had from my father.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unikosoe, baba aje aseme njoni hapa, msikae hivi, msiende hivi.
You correct me. My father to come, and then he calls us together. Do not be like this. Don't go this way.
Nasikia tumekosana na yeye,
Then I feel I have totally disagreed with him.
lakini sitamwambia.
But then I will not tell him.
Nilikuwa hapa naombewa mengi mimi,
Then I was here being prayed for many things.
lakini hali hiyo inanipa kuchukia yule, kuchukia yule.
But that condition is making me to hate that one.
Missionary akaniambia usipotoka katika mambo yako haya.
The missionary told me, if you don't come out of your condition, one day he called me inside his office.
Siku moja akaniita pale ofisini juu. Nilimwambia mimi naomba kukuona.
I told him that I'm requesting to see you.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa akipanda hii gorofa hii,
Whenever he was climbing the stairs,
ile ofisi ya kana mzee Mwaingo ile ilikuwa ndio ofisi ya ujenzi.
where Pastor Mwaingo's office is, that was the construction office.
Sasa najua saa 3 atakuwa anakuja hapa kanisani, missionary, na atapanda na hiyo gorofa
So I know at 9 o'clock he'll be coming to church. That is the missionary. And he will be climbing the stairs,
kuanzia hapa chini,
beginning from the first floor,
anapanda akisema damu ya Yesu.
climbing the stairs, singing, singing the blood of Jesus.
Najua ndiye huyo anakuja, damu ya Yesu, na anapanda polepole tu damu.
He was climbing the stairs very slowly.
Sasa nilipojua amelandi pale mlangoni, nikafungua mlango.
So when I knew he had landed at the first floor, I opened the door.
Nikamwambia, Bwana asifiwe mzee.
Oh, praise the Lord, elder.
Ananiambia Bwana asifiwe Rimba, una nini?
And he responded, praise the Lord, Rimba, what's the problem?
Nikamwambia nilikuwa naomba kukuona.
Then I said, I'm requesting to see you.
Sema haya, wacha niende ofisini nitakuita.
Then he said, let me go to my office and I'll call you.
Haleluya.
Hallelujah.
Naombewa magonjwa ya kifua kiponi, asima haiponi.
I'm prayed for my chest, but I'm not getting healed.
Mara nimepona, mara imezuka.
One time I'm healed, another time it has come back.
Nina hali yangu mimi, wewe usinikosoe.
I have my condition. Do not correct me.
Kama nimekosa niite kando, lakini si mbele za watu.
If I have made a mistake, you call me aside, but don't correct me before people.
Mwana wa akili unamwonya mbele za watu.
You are correcting me before people.
Mwana wa akili
I'm a person of understanding.
ambaye hata sijui fimbo ya baba inafananaje.
I don't know how to be whipped by my father looks like, because I don't know what is to be whipped by my father.
Maana mimi sijui kupigwa na baba wala na mama. Sasa wewe mzee Ngeti unaniambiaje rafu rafu vile?
So Pastor Ngeti, how do you tell me so roughly like that?
Niite kando.
You called me aside.
Kingwana.
Very gently.
Amen.
Amen.
Na missionary anaonya, anafundisha.
And the missionary was warning. He was teaching.
Sasa akionya hata ndugu, mwaona Mangale huyu, Mangale huyu
So when he warns a brother, you see Mangale here.
hana amani, maana ana vita na mkewe.
He has no peace because he's fighting his wife.
Mimi nasikia hata tundu iko wapi, nitingie ndani nitoroke.
Then I feel that where is the hole that I may run away from this?
Si mimi, lakini nasikia jamani ya bwana, mzee wa watu si angemuita kando.
Then I feel that he would have called him aside and asked, tell him.
Si angemuita kando.
He would have called him.
Amen.
Amen.
Basi akaniambia haya nitakuita.
Then he told me that I'll call you.
Akaniita kweli.
And truly he called me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikakuta mzee Sami naye yuko hapo ameketi.
And I found Pastor Sami was also there.
Missionary ndiye huyu.
Missionary was there.
Na mzee Sami yuko hapo.
And Pastor Sami was also seated there.
Akaniambia keti hapa. Haya sawa baba.
And he said, you sit down here.
Haya sema.
Okay, tell me.
Nikamwambia mimi
I told him,
unisamehe kwanza.
first forgive me, because I'm seeing,
Maana naona wewe. Na yeye alikuwa akaja hapa na sukuta yake.
and he would come here with his scooter,
Alafu wahubiri wanatokezea wa ndugu, Bwana asifiwe mzee. Bwana.
and preachers would come to greet him, praise the Lord, elder.
Mimi hali hiyo ya kutotaka kukosolewa mbele za watu,
But that condition of not wanting to be corrected before people, I really love the missionary and I love the teaching, but that condition has made me to disagree with him.
napenda missionary na mafundisho yake, lakini hali hiyo imenifarakanisha naye tu. Lakini akihubiri, amen.
But when he preaches, amen.
Sasa wandugu wanaenda kumzingira, wanasifiwe.
So brothers go close to him, greeting him.
Wandugu mumeamkaje?
How are you, brothers?
Tuko salama.
Oh, we are okay.
Kila mmoja yuko pale mbele.
Everyone is closer to him.
Mimi nasimama kule kando nikitazama.
Then I stand away from him.
Naenda workshop.
And then I go to the workshop.
Maana yeye alikuwa akisikia kuonya ndugu
Because he was, when he feels like warning a brother,
na ameongozwa kuonya,
and he has been instructed to warn him, it's not that he has to call you aside.
si ati mpaka avute kando. Mumesimama hivi tayari, anasema wewe ndugu Rimba, wewe
While you are standing there, then he tells you, Brother Rimba, you are fighting in the house, you will not be saved
vita vyako vya nyumbani utaokoka mpaka utengeneze mambo yako, upende mkeo.
until you amend your affairs and love your wife.
Na watu wako hapo wanasikiza tu,
And people are there, many people are there listening.
Maana ameongozwa hivi na Roho wa Mungu.
Because he has been instructed that way by the Spirit of God.
Na Roho ameona hata ukafutwa kando hutaokoka.
And the Spirit has seen that even if you are taken aside, you will not be saved.
Lakini pepo zako ni hapa mbele za watu ndio zitapona hapa.
But then your demons will go away if you are taught before people.
Mimi hilo siliwezi.
But then to me, I could not do that.
Nikamwambia mimi kule kuonya na kuonya watu, huwa mimi naona ungewaita kando.
Then I told him the warning that you are doing to people, I thought it better that you would call them aside.
Oh, akasema oh, kumbe ndio tunakuombea huponi kamili.
Then he said that's the reason now why we are praying for you and you are not healed.
Nashangaa una bidii ya kuungama,
I'm surprised you have the diligence in confessing.
lakini mbona wewe kijana huponi kamili?
But then why are you not fully healed?
Kumbe una chuki na mimi.
And then you are hating.
Na hapa Sami yuko hapa, mzee Sami anatafasiri Kigiriama.
And Pastor Sami was there. He was translating Kigiriama.
Hilo kwanza mimi nikalitoa makosa tayari hapo.
In fact, I corrected that.
Pepo akanambia sasa umeitiwa mtafasiri wa Kigiriama, kwani wewe hujui Kiswahili?
The devil told me now, somebody is translating Kigiriama. Don't you understand Swahili?
Kwanza wewe ulizaliwa hapa Pwani.
In fact, you are born in Coast Province here.
Kama ni Kiswahili umezaliwa wa Kiswahili.
If it is Swahili, you know it very well.
Sasa umeitiwa Mgiriama.
Now, a Giriama man,
Na anazungumza humo ndani mtu huyo.
somebody was talking inside me.
Amen.
Amen.
Lakini baadaye nikasema kule moyoni, le missionary anataka nielewe ili niokoke.
But then again, I said in my heart, the missionary wants me to understand so that I may be saved.
Nikampinga.
I opposed him.
Ni mtu ameinuka huyo.
That was the person who was speaking.
Amen.
Amen.
Anaona tayari nimedharauliwa kule, nimeitiwa mtafasiri pale.
Already, he was telling me that I've been despised because a translator was there.
Na missionary anajua mimi najua Kiswahili.
And missionary knew that I was knowing Swahili.
Na ni mzaliwa huku wa Kiswahilini.
And I was born here where Swahili is.
Tena ameniitia Kigiriama nisitafasiriwe.
And he has got a man here to translate for me, Giriama.
Amen.
Amen.
Lakini na utu hapa ndani
But then I have a condition in me
ukaniambia kwa nini uitwe mtafasiri?
which told me why should there be a translator?
Sasa yeye akanambia sasa ile hali tunaonyana sisi, ile hali ambayo tunaonyana sisi ambayo wewe waichukia ya kuambiana wazi, ndio imeleta baraka ambazo watu wana tuko nazo ambazo wewe huna, ndio imetufanya tunapona.
Then he told me, so the condition that makes us to want that way, the condition that we are warning us each other and which you are hating, of telling somebody in public, it has brought all these blessings that you think as we have, which you do not have, that it has made us to be healed.
Hata waona ndugu Sami huyu anang'ara ng'ara ambavyo wewe hung'ari ng'ari.
And you are seeing Brother Sami here is shining, which you are not shining.
Sasa ni kwa jinsi ile tunaonyana na kukemeana, ile ambayo wewe hutaki.
It is because of that situation we are warning one another and rebuking one another, which you do not want.
Umetushindana nini sasa?
Then what have you overcome us with?
Amen.
Amen.
Wewe umetushinda na nini?
Okay, what have you overcome us with?
Sisi tunaonyana hivyo bila kufichana.
Because we are warning each other that way, without hiding each other,
Tuna baraka, wewe hutufikii.
and we have blessings which you do not have.
Umetushinda na nini?
Then what have you overcome us with?
Nikajua kweli sijawashinda.
Then I truly, truly knew that I had not overcome them.
Haya, ukitaka baraka hizi tulizonazo sisi na kupona tuliko nako sisi, ukitaka upone kama sisi ni ukubali kuonyeka vile sisi tunaonyana.
So if you want the blessing that we have and the healing that we also have, if you want to be healed like us, you have to agree to be warned in the way we are warning each other.
Umesikia ndugu?
Have you heard that, brother?
Nikasema ndiyo sasa.
Then I said, yes, sir.
Haya, enda kamuombe Mungu akuokoe
Okay, go and pray to God to forgive you.
na urudi kule kwa babako na mamako.
And go back to your father and your mother.
Kamwambie Mungu nisamehe.
And you tell God, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia, anapenda Mungu.
Now look, I love God.
Tena na imani kubwa kwa Mungu wa missionary.
And I have great faith in the God of missionary.
Lakini Mungu yuko mbali nami, japo naombewa, maana nina nchi yangu hapa ndani, sijatoka kwayo, ya kutotaka kukosolewa.
But God is far away from me, even though someone are praying for me. Because I have a country inside me, which I have not come out of it, not wanting to be corrected.
Amen.
Amen.
Mwingine yeye oni lake halipingwi na mtu,
Some maybe you don't want your opinion to be opposed.
hata mke akatoa wazo gani.
Even if your wife gives an opinion.
Amen.
Amen.
Hata mwana akatoa wazo gani.
Even if your child gives an opinion.
Amen.
Amen.
Lake ni lake,
But you stand by your opinion.
ni nchi yake hiyo.
That is your country.
Ndio Ibrahimu akasema toka.
That's why Abraham was told, come out.
Unaweza kuwa na kazi nzuri yenyewe hata ya kupendeza watu, lakini ile hali yako ikija ile hata inafunika hayo mema yote.
You may be having a good job, which is pleasing people, but when your condition comes, it's covering all the good things.
Hata anashangaa, ndugu mzuri huyu wa kazi nzuri, lakini ana hali fulani ikimzukia hiyo.
Oh, this is a good man. He's doing a good job. But he has a certain condition when it comes.
Amen.
Amen.
Sasa nchi yako ni ule hali yako ya binafsi,
So your country is your personal condition. You are a girl.
umsichana. Amen.
Amen.
Unaishi na mama ndani ya nyumba na wandugu, lakini una hali fulani
You are living with your mother inside the house. But then you have a certain condition
isiyosikia mtu,
which is that does not hear anybody.
haitaki utajwe na manyonge.
You don't want to be spoken ill of.
Haleluya.
Hallelujah.
Haitaki uulizwe umechelewa wapi,
You don't want to be questioned, why are you late?
ni watu wanyamaze.
People have to keep quiet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona kuna mambo mengine madogo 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 atawashangaa, haya hayaponi kwa nini?
That's why you'll see there are so many small, small things which are not healed. Why are they not healed?
Mungu anasema toka huko,
God is telling you, come out of that place.
toka katika nchi hiyo, nchi yako hiyo.
Come out of that country. That is your country.
Ibrahimu, toka huko.
Abraham, come out of that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nitakubariki na kukufanya baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
Then I will bless you and I'll make you a father of many children like the soil of the sea.
Mungu akanisaidia huyu mwanzilishi.
Then God of the founder mother assisted me.
Amen.
Amen.
Akaniokoa kwa maonyo mengi, hasa wakati wa mtumishi wa Mungu mchungaji.
He saved me through many admonitions, more especially during the time of the shepherd of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa hapa naongozwa kwa mengi, naonywa kwa mengi, naombewa mengi, lakini uzima hauji kamili.
That's why I was here. I was being led in many things. I was being warned in many things. I'm prayed for many things. But then life is not coming. Complete life is not coming.
Haleluya.
Amen.
Maana nimejaa ghadhabu na yule, ghadhabu na yule.
Because I have a lot of hatred with that one. I'm hatred with that one.
Nchi hiyo nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, tena bado nikiomba Mungu aniokoe.
That country, I thank God of the founder mother. And I still pray that God help me.
Wewe una hali gani inayomzuia Bwana Yesu asije maishani mwako akakupa amani kamili na watu?
Then what condition do you have which is hindering the Lord Jesus not to come into your life, that he may give you complete peace?
Hali yako na mumeo, hali yako na mkeo.
Your condition with your husband, your condition with your wife.
Ukitaka chako mdada kwa mume, huambiwi ngoja, huambiwi ngoja dada, utazira chakula, utapika uweke mezani.
When you want something from the husband, you are not to be taught to wait. You are not to be taught to wait, sister. You are going to boycott eating, and you prepare it and put it on the table.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Utu wa mtu binafsi, hiyo ndio nchi yake hiyo.
That is your personal condition. That is now your country, which will make Jesus Christ
Itafanya Bwana Yesu asitimize wokovu maishani mwako.
not to fulfill salvation into your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakufanya uwe muongo,
It'll make you to be a liar.
maana Maana wewe wataka uitwe mkweli, mkweli, mkweli.
Because you want to be called a true man, a true man.
Hata jambo limekoseka, kusema hawa ndugu poleni,
Even something has gone wrong. At least to say, brother, sorry.
kumbe vile nilivyowaambia sivyo.
Because what I told you was not true.
Ah, sameheni.
Or forgive me.
Kwa nini sameheni iliwekwa? Kwa nini?
Why was forgiveness put there?
Si ilijulikana tunakosea, lakini wewe wasema kuambia wandugu nisameheni, waona umeanguka magotini.
They should know that we are human beings who do error. But you think by telling brothers, forgive me, you think you have fallen down.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa utaona wasema uongo mahali ungesema kweli.
So you see that you are lying at a place that you speak the truth.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Samahani iliwekwa maana Mungu alijua kuna kukosea
Excuse me was put there because God knew that as a human being we err.
na watu ni waombane msamaha.
And people should forgive one another or pardon one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwingine utu wake yeye kuomba msamaha, dada pole, au ndugu poleni,
But somebody, maybe your condition, asking for forgiveness. And my wife, sorry. Or maybe brother, sorry.
kumbe nimewaambia mshike njia hii,
I told you to take this route, and it was not the correct route.
kumbe ilikuwa si sawa. Oh, poleni ndugu, poleni.
So I'm sorry for that. I'm sorry.
Mimi nami ni mwanadamu, hata Mungu tu hukosolewa.
I am also a human being. If God can even be corrected.
Oh, mvua yanyesha nyingi, haya mbona hata inabeba watu?
Oh, there is a lot of rain. Oh, why is it even drowning people?
Oh, alafu anaangalia ni kweli inabeba watu.
And then God looks and says, this is true.
Unaona anaiwacha wa.
Then you see that now the rain has stopped.
Ela wewe mwanadamu wewe, amen, wakataa kukosolewa wewe.
But you as a human being, amen, you don't want to be corrected.
Haya, jua litakuja kali.
Okay, there will be hot sun.
Haya, jua hili, jua hili jamani, haya jua hili.
Oh, this sun is so hot.
Mungu anaona na ni kweli nimelifanya linawaka mno, analeta mvua huu.
Then God sees this is true. The sun is so hot. Then he brings some rain.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio huo unaitwa utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
That is now called the holiness without which you cannot see God.
Kila mmoja ajitazame.
Everyone to observe himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mahali pengine Paulo alisema utu wa kale tuliusulubisha pamoja na Bwana Yesu pale msalabani.
That's why another place Paul is saying, your natural condition was crucified together with Jesus Christ on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu akaambiwa toka hiyo nchi,
Abraham was told to come out of that country.
umejaa manunguniko na kuhukumu watu, toka huko.
You are filled with murmuring and judging people. Come out of that country.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka nikubariki vipi?
How do you want me to bless you?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni mtu mwenyewe ujipime,
So it is you personally to weigh yourself. You weigh yourself.
ujipime. Ndio mimi nilikuwa na hali zangu nyumbani mwangu.
That's why I had my own condition in my house.
Mtu akienda kando na lile langu,
If somebody goes away from my opinion, I have put my Bible here,
nimeweka Biblia yangu hapa, nije nikute dada ameliweka huko kando.
and then I find my wife has taken it and put it in another place.
Ni meza hiyo hiyo, meza hiyo hiyo moja, lakini ameliweka kona hii.
It is on the same table, but then he has put it in another corner.
Kwa nini?
Then why?
Mbona amenipima hivi?
Why has he taken it away from where I put it?
Na mimi sijamwambia kwamba nikiweka hapa sitaki iondolewe.
And I had not told her that if I put my Bible here, I'd not remove it.
Pepo ananiambia, yani anakupima aone lako, yani kitu chako kikiguswa,
So the devil is telling me, he's trying to weigh you to see if maybe your thing is touched.
umutu utasemaje?
Then how are you going to respond?
Sasa nitalipuka kuimba,
So I'll begin singing.
ni utu wangu huo.
That is not my condition.
Nitalipuka kuimba
I'll begin singing
nyimbo zote za tenzi.
all songs of the country.
Lengo, anayenikwaza sisikii kuongea naye.
The idea, anybody who offends me, I don't feel like talking to him.
Niongee naye nianze wapi?
Then how do I begin talking to him or her?
Mtu aliyenikosa mimi sisikii kuongea naye mazungumzo yoyote yale.
Somebody who offends me, I don't feel like talking to her anything.
Nasikia roho yangu imekita misingi haina haja.
I feel that my heart is totally gone away from him.
Nimemtoa huyo mtu moyoni.
I've taken out from my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nitalipuka kuimba.
So I'll begin singing.
Lengo ni mzuie asizungumze na mimi.
The idea is to stop him from talking to me.
Ni hali yangu hiyo.
That is my condition.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni uchungu huo sasa.
And that is bitterness.
Nilijikuta niko pale,
So I found myself being there,
yanizuia hali hilo amani kamili.
and that condition was hindering me from getting complete peace.
Na ikifika jioni, maana sina roho ya kufanya suluhu,
And come evening, because I have no heart that can pardon,
na sitamwambia kwa nini umefanya hivi,
and I will not question her, why have you done this?
nitachukua niregeshe pale mahali nataka.
I take it and return it to where I'd put it.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitamwambia, ninamhukumia kule ndani ya moyo.
I'll not tell her. I just judge her from inside my heart.
Kwani yeye hawezi kujua mimi Furaha yangu ni hii.
Can she know that this is now my joy?
Ndio mjumbe siku moja akaniita
That's why the messenger of the Lord one day called me inside the office there.
ofisini pale pale. Maneno si chumvi, hata useme mara moja yakolee.
Words are not like salt, that you say them at once and they be effective.
Amen.
Amen.
Ni ufundishe na useme nilisema na mimi nilisema hili nataka hivi, atasikia.
You have to teach and you repeat it again and you repeat it again. And I want this. Then she'll hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuwa amesikia vita vyangu.
Because he had heard about my fighting.
Ni mtu wa uchungu saa yote.
I'm a person of bitterness always.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanisaidia mama mwanzilishi huyu kwa maombi ya utumishi wake.
Then God of the founder mother assisted me by the prayers of his servants.
Leo mimi sina mipaka tena, naendelea kumwomba Mungu.
Today I have no boundaries and I continue praying to God.
Ndio nilipojaliwa kutoka kwa nchi zangu hizo, ndio asima ikapona.
That's why I was enabled to come out of my countries. That's why asthma was healed.
Mvua inyeshe, mvua isinyeshe.
When the rain comes, or maybe it does not rain.
Haleluya.
Hallelujah.
Alala usingizi wa amani.
I will sleep a sound sleep.
Yesu alikuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele tele.
So Jesus came that we may have life and that we may have it abundantly. We may have it abundantly.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu tena akaambiwa Ibrahimu, tena utoke, si kwa nchi yako tu, na kwa jamaa zako.
And then Abraham was told, and then you have to come out, not from your country only, but from your kindred.
Jamaa yaweza kuwa ni ukoo wako, makazini, marafiki, akena chane.
Your kindred may be your clan, your cousins and your friends, your cousins that is, or your aunts.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wana hali zisizo za kimungu.
But they have a condition that's not godly.
Unaposhindana wao,
When you stay the whole day with them,
ukiondoka pale, hata huyu wa mkale ulikuwa una amani naye, utaona una uchungu naye.
from there, even that person you are at peace with, you find that you are bitter with him.
Ukishindana wao,
When you stay the whole day with them,
basi umekuja hapa ndugu yetu.
so now you have come here, our brother, but you see that one.
Lakini wamuona yule ni ana nini? Hata wewe ulikuwa na amani naye, lakini hao ni watu wa fitina.
The what's wrong with him? But you had peace with him. But those are people who can put discord in you.
Wewe nao umeshindana wao, ukiondoka hapo umejaa fitina kama wao, umejaa uchungu kama wao.
And you have stayed with them the whole day. And from there, you are filled with discord like them. You are filled with bitterness like them.
Hata huna amani na ndugu ambaye kwako ulikuwa hata huna uadui na yeye,
You have no peace with the brother. And you had no enmity with that brother initially because of the word of your kindred.
kwa maneno ya jamaa zako hao. Hata waondoka hapo una vita na yule na yule na yule, na ni watu ulikuwa na amani nao.
In fact, you are leaving that place. You are fighting against that one, fighting against that one. And these are people you have peace with them.
Yaani Mkristo wa kuiga haraka maneno yasiyo ya kimungu ya jamaa zake anaoshinda nao.
You are a Christian who very quickly, which you can copy quickly things which are not godly from your kindred who you stay with.
Ndio Ibrahimu akawa anakaa na jamaa zake, ni ndugu, ni brothers,
And that's why Abraham was staying with his kindred. Those are brothers and cousins, yeah, or my aunts.
mashangazi, lakini wana maneno yasiyo ya kumcha Mungu.
But they had things which were not godly.
Amen.
Amen.
Fitina, uongo, dharau.
That is discord and lies, despise.
Akaambiwa toka huko, toka kwa mambo hayo.
He was told, come out of them. Came out from those conditions.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka huko ndio nitakuokoa, ndio nitakuponya.
Come out of that place. That's the time I'll save you and I'll heal you.
Toka.
Come out.
Haleluya.
Hallelujah.
Si leo kwamba tuhame
It's not that we have to vacate from our homes,
mijini mwetu, lakini wakwambie basi umekuja hapa wewe.
but they tell you now you have come here.
Wamuona yule, yule ni mtu mbaya sana.
You see that one. That is a very bad person.
Hata wamuona na kuchekea vile.
You see him laughing to you.
Na juzi nikawaambia wadada kule harusini, wa ndugu na wadada.
That's why I told brothers when we had a wedding somewhere, brothers and sisters.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa kanisa lingine huku juu huku.
It was another church somewhere.
Dada akaaga anaenda mazishini huko kwetu,
Then the wife, the sister bid farewell that she was going to a funeral.
Ingoo kwetu huko.
She was going to Western Province.
Baada ya wiki moja akija ni mgonjwa.
After 1 week coming back, she's sick.
Ndugu naye anaenda, akirudi ni mgonjwa.
Her brother also goes there. When he comes back, he's also sick.
Dada akienda, akirudi ni mgonjwa.
The wife goes. When he comes back, she's sick.
Nikauliza, mnapoenda kwa jamaa zenu hao mnashiriki nini?
Then I asked them, when you go to your kindred, what do you partake in there?
Mbona ukirudi ni mgonjwa, yule ni mgonjwa, yule ni mgonjwa?
Why is it that when you come back, you are sick?
Amen.
Amen.
Anaacha msingi wa pendo wa kuachilia aliyoaminishwa nao, anashiriki maneno
You are leaving the foundation of love, of pardoning, of which you are built in, and you are partaking in things which are not edifying God.
yasiyojenga Mungu. Naambiwa basi umekuja hapa wewe.
You are told now you have come here.
Ujue hata huyu ambaye tunamzika huyu, wamuona yule msengeti yule.
You know even this one we are burying. You see that elder Ngeti there?
Wamuona vile anakuja na kukusalimia, ndugu umekuja, karibu.
You see him coming here to greet you. Okay, brother, you have come.
Chunga.
But you have to be careful.
Amen.
Amen.
Sione namna ile makoti yake ile imejaa vitu hapa.
Don't see him like that. He has coats. Okay.
Na wewe unaanza kutetemeka kule moyo.
And you begin trembling in your heart.
Amen.
Amen.
Unaingia uchungu kama wengine.
Then bitterness enters into you like other people.
Wanasema ni kweli tulienda huko tukaambiwa yule aliyefariki ni mjomba.
They say that is true. We went there and we are told the one who had died is an uncle.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ya jamii.
Things of the kindred.
Dada mmoja juzi
Another sister recently, she had gone to her home.
ameenda kwao, kuna harusi nzuri yenyewe na kuna mama anampenda mji ule.
There was a very good wedding. And there is a mother who loves her in that home.
Maana wa ndugu yangu umekuja, karibu.
A daughter of my brother, you have come.
Karibu.
Welcome, welcome. Okay.
Umekuja.
You have come.
Haya, wazukulu wakoje?
Oh, how my grandchildren?
Mwingine akamwambia we urongo.
Then somebody told her, okay, be careful.
Unamwona yule?
You see her.
Usiku usiku yule.
At night, during the night,
Usiku usiku anafuata watu na ni wake wenzake.
she goes to fellow women,
Anafuata wake na ni mama mzee.
and she's an old woman.
Anawafuata.
Then she goes to fellow men, women.
Ndio kazi yake yule.
That is her work.
Anaonzorera wenzake.
She's abducting them.
Mama wenzake. Sasa amen.
So, amen.
Huyo mama na ana upendo mwingi.
So that mother, and she has great love.
Na ni ukoo wake amekuja.
And she's from her clan.
Yule mama akamwambia mamake huyo dada, mimi naomba nilale hapa.
So that mother told the mother of this sister, I'm requesting to sleep here.
Dada wa kuokoka Miracle Revival akasema, mama, kama wewe kama atalala hapa huyu mimi silala hapa kabisa.
And she's a saved sister from Miracle Revival. If he says, if this woman is going to sleep here, surely don't sleep with her.
Walai sitalala hapa. Ni nini mwanangu?
Then what's the problem?
Huyu mwambie alale hapa na mimi huyu asitaki.
This one to sleep here with me? No, I don't want.
We katafute kwa kulala kwingine.
Get somewhere else to sleep.
Sasa yule mama akashangaa.
So that mother was surprised.
Na yeye naye ni mwongofu naye.
And she's also saved.
Ameingia kwao kwa watu wa kwake, amejaa uchungu tayari na jirani.
She has now gone to her kindred. Now she's already filled with bitterness.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile jamaa zake walivyo na chuki, yeye naye tayari ameiga tayari chuki.
The way her kindred, they have hatred. She has also copied that hatred.
Anasema sikulala usiku mimi.
Then she says, I never slept that night.
Kweli huyo mama alisema haya basi, kama hapa hakuna nafasi naenda kulala kwingine.
Truly, that mother said, it's all. If there is no chance here, I'm going to sleep at another place.
Alikesha kwenda haja ndogo mpaka asubuhi.
But then the whole night she was going out, leaving herself.
Akirudi hata akifunga jicho amekesha.
When she comes back, closes her eyes, she goes out.
Akirudi akifanya hivi imekuja.
Coming back again, she has to go out up till the morning.
Mpaka che. Hata watu wanasherehekea harusi, yeye hata ni usingizi.
And people were now celebrating the wedding.
Anaongea kama mlevi sasa.
She was slumbering.
Amen.
Amen.
Tena basi kifua hawezi.
And again, the chest,
Yuko macho mekundu kama mlevi.
red eyes like a drunkard man.
Namuuliza una nini?
Then I asked her, what's the problem with you?
Anasema haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Nani mwongofu huyu?
And she's saved
Miracle Revival.
from Miracle Revival.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
So,
unaweza kuwa hapa Mkristo mzuri kabisa, lakini una hali zisizopendeza Mungu.
you may be here, a good saved man, but then you have a condition which is not pleasant to God.
Unaposhinda na jamaa zako
When you stay with your kindred,
wanachuki, badala ya kuwashuhudia wewe nawe unaingia kwa chuki zao, kwa masengenyo yao, kwa uongo wao, kwa vita vyao.
they have hatred. Instead of testifying to them, you are also entering into their hatred and their backbiting and to their lies and to their fighting
Hata uone umekosa amani na jirani yule na ndugu yule.
until you see you have missed peace with that neighbor and that brother.
Mimi huenda kwetu hapo, mji wetu ni mkubwa huo.
I normally go to my home here, and our home is so big, and my mother is there, and then she tells me,
Mama yuko anaambia we, namuona yule mama yule hapa mjini,
you see that mother there in this home,
kae macho.
you have to be careful.
Mama yule ana nini?
That mother, okay, what's the problem with her?
Mimi naenda namwambia umeamkaje mama?
Then I go to her and I greet her, good morning.
Hata yeye anashangaa, maana watu wanajitenga na yeye.
And then she's surprised. People are separating from her, and then I go to greet her.
Mimi naenda namsalimia, hata karibu nakaa na yeye.
Okay, welcome. I sit with her.
Haya, habari ya Mariakani na wajukuu wao wa ndugu wakoje?
Okay, what about Mariakani and my great-grandchildren?
Naambia wako salama.
Oh, they are very okay.
Naambia umekaa na yule wewe?
Then you have started with that one.
Ana nini?
Oh, What's the problem with her?
Ana nini? Yule.
Oh, that one.
Ambia hana neno.
Then I say, she has no problem.
Yule ni mtu wa Mungu.
She's a woman of God.
Amen.
Amen.
Hana neno yule.
She has nothing wrong.
Walisema ni uongo.
Oh, they say it. That is a lie.
Utaona watoka huko umejaa chuki na yule, na chuki na yule, na uadui na yule.
You see that you're coming from that place. You are filled with hatred with that one. You are hatred with that one. You have enmity with that one.
Kinachomtesa mtu ni dhambi zake.
The thing that's persecuting you is your own sins.
Haleluya. Ndio Ibrahimu akaambiwa, wataka nikubariki.
Hallelujah. That's why Abraham was told, you want me to bless you?
Amen.
Amen.
Wataka nikubariki, nikufanye baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
You want me to bless you and to make you father of many children like the soil of the sea.
Toka kwa nchi yako
Come out of your country and from your kindred.
na jamaa zako. Haleluya.
Hallelujah.
Na juzi nikakwambia
That's what recently I told you.
watu huenda hata nchi za ugeni,
People go to foreign countries
ukute huko ni jamaa hao, ni marafiki hao, ni ndugu zako hao.
and you find that those are your kindred, they are friends, they are your brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukute watu wanaenda uchi uchi.
Then you find people are walking naked.
Wazungu huja hapa kwetu hapa, ni joto liko.
White men normally come here.
Joto liko.
There is a lot of heat.
Wanavaa underwear tu wanatembea.
And they are wearing their inner pants and they walk.
Hao tu na Mwafrika naye amevaa hivyo.
And you see also an African wearing the same.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una msingi ulio wako wewe.
Don't you have your own personal foundation?
Lolote unaloliona lafanya waiga hilo hilo.
Anything you see done, you also copy that.
Ndio missionary akatupeleka kwa crusade hapa Mombasa
That's why missionary took us to a crusade in Mombasa of T.L.
ya T.L. Osborne.
Osborne.
Tulipotoka huko wengine wamefuga ndevu ziko huko.
From there, people began rearing their beards.
Wanasema mbona yule anafuga ndevu na Mungu anamsikia?
They say, why does he have a beard and why don't we grow our own beards?
Na hapa tuambiwa tunyoe, tuwe kama wanawake tunyoe.
And here we are taught to shave, to be like women, we shave.
Kwani kunyoa unakuwa kama mwanamke?
Then when you shave, are you becoming a woman because of shaving?
Huo ungwana ni umefanya mwanamke.
Just to shave your beard, have you become a woman?
Missionary akasema natubu kwenu, niliwapeleka mjifunze ya kuokoa, kumbe mmeenda kujifunza yasiyo ya kuokoa.
Then the missionary said, I'm repenting. I took you there to be saved, but then you learn something that is not saving you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wako hapa hapa wakaanza kufuga, tukashangaa na ndugu yetu yule, mbona ameacha kidevu kimefika huko?
Some other people are here. Then we were surprised with this one. Why are you growing your beard like that?
Sema Bwana asifiwe ndugu.
Oh, praise the Lord, brothers.
Hata akinywa chai inashika manyoya huku chafu.
When you take your tea, in fact, that's dirtiness.
Haleluya. Mbele za missionary na anasalimia na uwezo wote. Bwana asifiwe mzee.
Before the missionary and is greeting, praise the Lord, elder.
Akauliza na huyu alijifunza wapi?
Then he asked him, where have you learned from?
Anasema mbona Osborne hanyoi na Mungu anamsikia.
Then he said, why is Osborne, why is he not shaving? And he is a man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Acha.
Okay.
Ndio nikakusudia juzi tulikuwa kazini huku Mtwapa siku moja.
That's why I testified to you the other day. I was working in Mtwapa.
Haya, tuko kwa nyumba ambayo imekodishwa na tajiri, tutengeneze kazi humo mafaili.
Then we were in a house that was been rented by the boss. We were working there.
Haya, wandugu wakioga, badala ya kwenda na nguo huko bathroom huko msalani, angao ungwano ukitoka huko umejisitiri, hata kama ni mafuta wafaa huko wajipaka paka huko, au hata kama utakuja jipakia kaa hapa mbele za wandugu, lakini angao umevaa suruali unajipaka.
Then brothers, when they go to the bathroom, instead of going with a towel, at least you come out of the toilet, you have covered yourself, and maybe you are oiling your body, or if you are coming to before here, but at least you have worn a short trouser.
Wanatoka huko Mtendele wanakuja, yes, hello Mr. Rimba.
But they come out from the toilet walking naked.
Sasa hii faili ilikuwa ujaze hivi na hivi.
Okay, this file, you are supposed to feel this way and this way.
Oh.
Okay, so don't look.
Sasa usiangalie, kwani unaogopa sisi? Sisi ni wanaume sote.
We are all men here.
Mimi sikufanya hivyo.
Oh, I didn't do that.
Amen.
Amen.
Kwa sababu tu wanaume.
Because we are all men.
Amen.
Amen.
Sasa nguo ziliwekwa lengo ni nini?
Then what is the meaning of clothes?
Nguo ziliwekwa lengo ni nini?
Then what is the meaning of clothes?
Amen.
Amen.
Sasa dhambi inayochukuliwa hapo ni ibada ya sanamu.
So the sin which is taken there
Ibada ya sanamu na kudharauliana.
is worshiping idol and despising one another.
Amen.
Amen.
Hata kama mwadada,
Even if you are sisters,
kwa vile mwadada watupu.
because you are all sisters.
Amen.
Amen.
Haya, wamekuja mwanzilisha house hiyo sasa.
Now they have come to Mwanzilishi house there.
Wanasema sisi ni wadada watupu sasa sisi.
Then they say we are all sisters here.
Waende bathroom na kuja wako hivyo hivyo wanajipaka mafuta hivyo.
You go to the bathroom and then you apply your body with oil.
Amen.
Amen.
Mimi sikufanya hilo kwa jamaa hawa.
I never did that among the kindred.
Hawakuniona nikifanya hilo siku moja.
They never saw me doing that even for one day.
Wanasema wewe ukoje?
Then they say, how are you?
Niko.
Oh, okay, I'm there.
Navaa suruali yangu naibeba huko msalani, nikishaoga navaa na fulana yangu au vesti yangu, nakuja najipaka mafuta kwa kitu nafisega naweka mafuta.
I'm just wearing my short trouser. I carry to the bathroom. After showering, I wear it and my t-shirt or maybe my vest. Then I come out applying or smearing oil to my body.
Amen.
Amen.
Vitu vingine ni siri yako na wa nyumbani mwako,
Some other things are personal for you and your family.
waviweka wazi kwa wandugu au kwa wadada wenzako.
Why do you make them public to people? Or maybe to your fellow sisters?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta unaomba lile na lile na lile, maana muharaka.
That's why you find you are praying for that and that.
Ndio missionary alikuwa akasema hapa, missionary, ninyi mimi nawaonya na kuwafundisha, lakini hamunisikii.
That's what missionary used to say here. I'm warning you here and I'm teaching you here. But then you are not hearing me.
Mgeni atakuja mtamsikia.
But a stranger coming here going to hear him.
Mgeni atakuja hapa amenyoa upande mmoja na ninyi mtanyoa upande mmoja.
A stranger will come here. He has shaved one side and going to hear him.
Maana mimi hapa nawafundisha na hamunisikii.
Because I'm teaching you here and you're not listening to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutakuja jamaa rafiki yetu ametutembelea,
A man will come here, a friend, he has visited us,
ameshona nguo yake hata inafagia barabara.
and he has a very wide trouser sweeping the road, and then you see another one also.
Unaona mwingine naye ameenda shona hivyo sasa. Inaitwa bell bottom.
It's called a bell bottom.
Hizo nguo zilikuweko zamani.
Oh, those clothes were there sometimes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mambo kama haya.
That's why such conditions, the present world has been taken captive by the devil.
Ulimwengu wa leo umechukuliwa mateka na shetani. Watu wanafuata ulimwengu vile unavyoenenda, kuiga ya ulimwengu.
People are going according to how the world is going, copying things of the world.
Wanaacha msingi wa imani uliopandwa ndani yetu na missionary na mama mwanzilishi.
They are leaving the foundation of faith which was built by the missionary and the founder mother.
Amen.
Amen.
Tulifundishwa kuvaa kwa heshima,
We were taught to wear very nobly and to shave in a very smart way.
kunyoa kwa heshima. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mchungaji amenena hapa.
That's what the shepherd of the Lord said here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya yote mpaka tutoke kwayo, tujitenge nayo, ndipo tutaitwa wana wa Mungu aliye hai.
All this, we have to come out of them. We separate ourselves from them. That way we shall be called children of God who is alive.
Na ndivyo mtumishi wa Mungu akiomba, Mungu amwanzilishe atamsikia,
And that's when the man of God praying, God of the founder mother will hear him.
na tutapona kama tulivyoongozwa na mwanzilishi.
And we shall be healed exactly as we were led by the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi tumbegu, sisi tuna msingi uliowekwa,
Because we are seed, we have a foundation that was laid.
msingi.
A foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona ulimwengu unashangaa.
That's why you see the world is surprised.
Lakini leo mkianza kuiga njia za mataifa
But when we begin copying the ways of the Gentiles and wearing like the Gentiles, and then you feel you are dismayed
na kuvaa kama mataifa, mnaanza kusikia fedheha na kile kimungu ambacho tuliongozwa kwacho,
by the godly ways that we were guided in, and we were prayed for and God heard us.
ndio tukaombewa, Mungu akatusikia. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Ndio Ibrahim akaambiwa, nchi yako utoke na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako.
That's why Abraham was told, from your country you come out, and from your kindred, and from your father's house.
Nyumba ya baba ni tabia za asili,
The father's house is your natural habit concerning our grandfathers, which our father is protecting.
mambo ya babu zetu ambayo baba ameyasimamia.
No, my son, you do all and have salvation, but this one, this habit is from our fathers and great-grandfathers.
Mwanangu, fanya yote kuokoka uwe nako, lakini hii tabia hii ujue ni ya tangu wa kale. Mwacha mila ni mtumwa.
If you leave the custom, then you are a slave.
Unaona mongofu anatetemeka.
Then you see a saved man is now trembling.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanangu,
My son,
ufanye yote kuokoka uwe nako, lakini hii ni njia za kina babu hizi.
you do all and have salvation also, but this is the way of our great-grandfathers.
Ibrahim akaambiwa nyumba ya baba yako nayo utoke.
Then Abraham was told, from your father's house also come out.
Na katika nchi yao hiyo ilikuwa ni watu wa kuabudu sanamu
And from that country, there were people worshiping idols, and they were worshiping stars and the moon.
na wanaabudu nyota na mwezi, ndio mambo ya baba zake.
Those are the things of their fathers.
Akaambiwa hiyo nyumba hiyo ondoka, mimi ni Bwana Mungu nisiye na mipaka, hata una miaka 90 naweza kukupa mwana.
He was told, from that house, come out. I am the Lord your Lord, who have no boundaries. Even if you are 90 years, I can still give you a child.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mpaka utoke, imani hizo za babu zako uziwache,
But you must come out. All the customs of your grandfathers, you leave them.
imani za baba zako uziwache,
All the faith of your fathers, you leave them.
ushike neno langu.
And uphold to my word.
Ndio nitakubariki, nitakuondolea utasa.
That's the time I will bless you and I remove all the barrenness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utakuwa baba wa watoto kama mchanga wa bahari.
And you'll be a father of many children, like the soil of the sea.
Ibrahimu akatoka.
Then Ibrahim came out.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo sisi tu wana wa mzee baba yetu Ibrahimu,
That's why we are all children of our father Ibrahim.
ulimwengu wote huu.
The whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alitoka, na mwanzilishi naye alitoka.
Because he came out. And the founder also, he also came out.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitoka.
He also came out.
Alitoka.
He also came out.
Wakwao walikuwa wakija hapa,
His people used to come here.
ana watu tunataka kukuona, asema mzee Munyambo
Oh, we want to see you. He says no. Elder Nyambu, you listen to that one.
sikiliza yule. Wanasema mbona anatukataa?
Then he says, why is he rejecting us?
Anajua hata nikakaa nao hawataokoka.
Because he knows that when I sit with them, they'll not be saved.
Nikae nao maana ni mashemegi, maana ni wajomba, hawataokoka.
When I sit with them, because they are my brothers-in-law or my uncles, they will not be saved.
Wasikilizeni hao waokoke.
You listen to these people.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wanakuja kwangu kama jamaa yao,
Because they are coming to meet as their kindred.
hawataokoka.
They will not be saved.
Hapa mzee Mnyambo, sikiliza yule, nasikiliza yule.
Then he said, Elder Munyambu, you listen to these people. Then you listen to that one also.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alijua hawatanipokea, nitawaonya hawatanipokea, nitawafundisha hawatanipokea.
Because he knew they'll not receive me. I will warn them, they'll not receive me. I will teach them, they'll not receive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatashangaa.
They'll not be surprised.
Ndio tukitaka Mungu afanye kazi jamani,
That's why when we want God to work with us, we have to come out
tutoke turudi kwa msingi ule wa kwanza, hofu ya Mungu ile ya kwanza, kupendana kule kwa kwanza, kuhesabiana bora kule kwa kwanza, kufurahia baraka za mwingine kule kwa kwanza.
and go back to the first foundation, the first fear of God, the first love, counting better each other as the first, rejoicing the blessings of others as we were at the beginning.
Ilikuwa hata ndugu amepewa muhogo, tunapiga makofi hapa wa.
If a brother brings a cassava, we are all clapping here.
Amen.
Amen.
Na furaha hiyo ikawa inafanya huyu amebarikiwa hiki, kesho ni yule.
That joy was making, if this one is blessed with that one,
Maana tunafurahi pamoja nao wanaofurahi.
because we are delighting together with those who are delighting.
Tumetoka nchi hiyo leo.
We have come out of that country today.
Mwingine anasikia uchungu aonapo mwingine amefanikiwa.
One is so bitter. When he sees another one is successful, you don't say it in your heart that God who gave him that will also do to me.
Hasemi kule moyoni, Mungu aliyempa yule atafanya na mimi kwangu pia. Haleluya.
Hallelujah.
Wivu.
That is jealousy.
Nchi hiyo,
That country
jamaa hao, Mungu anasema toka kwao.
or that kindred, God is saying, come out of them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wakorintho wa pili 6.
Read from the second book of 2 Corinthians 6.
Ndio anasema mahali pengine, tunarudi pale pale tu.
That's why he says another place. We are going back to the same place.
Anasema tokeni kati yao,
He says, come out of them
nanyi mtakuwa wanangu.
and you will be my children.
6, Wakorintho wa pili 6, 16, 17.
2 Corinthians chapter 6, verse 16 to 17.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
And what agreement had the temple of God with idols? For you are the temple of the living God, as God has said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Wherefore, come out among them and be ye separate, said the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you, and will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka tutoke, mpaka tuhame katika nchi hizo, nchi yako na baba zako na jamaa zako.
You have to come out. We have to vacate from those countries. That is your country, and from your father's house, and from your kindred.
Jamaa ni ukoo wako, ni ndugu zako, ni marafiki, lakini ukishindana wao wamejaa fitina, wamejaa uongo.
Your kindred is your clan, your brothers, your friends. But when you stay with them the whole day, they are filled with discord, they are filled with lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe nawe waingia humo, ni watu wa chuki.
And you're also entering into them. You are people of hatred.
Hata wewe una amani na ndugu yule na dada yule,
And you have peace with that brother and that sister.
lakini wasikia unaingia chuki naye, maana umesikiza jamaa yako anakwambia chuki zake yeye na huyo dada,
But then you feel that you begin to hate him because you have listened to this one. Then he's talking about his hatred against that brother.
vile yeye anavyomchukia na wewe unamuita ni mbaya.
The way he is hating him, you are also hating him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku moja tulikuwa tukiona dada mmoja akiingia kule kwetu,
One day when we were seeing a sister coming to our home,
jirani mmoja alikuwa akija pale, wakati huo wa nyuma huo, akija kumbe ni ana shida, badala ya kusema nimekuja kama angao na ka nusu kilo, akija anaanza sasa, unajua sijui lakini mchungaji mhubiri wahubiri wana kazi ngumu.
then one neighbor used to come there. Those days, when she comes and he has a problem, and instead of saying, I have come, if maybe you have a half a kilo, but when she comes, she says, okay, you know, but the shepherds of the Lord, oh, preachers have a very hard work.
Haya ni nini?
And what is it?
Haya ndugu fulana dada wa kwake,
A certain brother has come to me.
Yaani hawalali,
Oh, they don't sleep.
ni vita, hata wakalala ni saa 8.
They are fighting. When they sleep, it's about 2 o'clock.
Dada anasikiliza hao.
My wife is listening. He says, okay.
Mwisho wa yote, haya nimekuja, lakini kama angalau pengine angalau.
Eventually, okay, I've come. But if maybe.
Kisha kesho tena akija nianze kusengenya kwanza.
Again tomorrow when he comes, she has to begin backbiting first.
Siku moja dada akageuka akasema, sasa ukija ndio huyo ana unyonge huu, wanakesha kuteta, lakini kule kuwanena kila saa, je, kutawaokoa?
Then one day, my wife said, okay, when you come, okay, this one has this weakness. They fight the whole night. But talking about them every day, will it save them?
Si heri waombee.
Why don't you pray for them?
Amen.
Amen.
Alienda kabisa kurudi tena.
She went and never came back.
Kumbe alitaka aungwe mkono.
She wanted to be supported. Okay.
Kumbe ni hivyo.
Oh, that is the condition.
Alafu nanyi mkimwona yeye mnaona ndio wale wale wasiosikia mafundisho.
And then whenever you see him, these are the people who don't listen to teaching.
Umeingia chuki kama yeye.
You have entered hatred like her.
Alipoambiwa kweli, lakini kumnena hivyo havitamuokoa.
When she was told, okay, it's true, but then backbiting her will not save her.
Ni heri tumpigie magoti Mungu amuokoe ndugu huyo na dada huyo.
Let us pray for her that God may save that brother.
Huyo alienda akasema ulifanya vizuri.
She went away. Then he said, you did something good.
Maana alikuwa anataka kushirikisha chuki zake na yeye.
Because she wanted you to partake her hatred.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukaokoka na jamii yetu hiyo.
We were saved from our kindred.
Haleluya. Ya kusengenya watu, ya kulaumu watu.
Hallelujah. Of backbiting people, of blaming people.
Na Biblia inasema msilaumu, msije mkalaumiwa.
And the Bible says, do not blame, or lest you be blamed.
Msihukumu, msije mkahukumiwa.
Do not judge, or you will be judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio humu makanisani humu maona washirika wanapenda Mungu, lakini tunawaombea, na kila mhubiri akija shida ni hiyo hiyo.
That's why inside the churches here, we are seeing people who are loving God, but we are praying for them. And whenever preacher coming, the same problems.
Wana maneno hawa yasiyojenga Mungu.
They have things which are not edifying God.
Amen.
Amen.
Tabia.
The habit.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu, manunguniko, na ni mambo wanajifunza humu humu kwa jamaa zao.
Bitterness and murmuring. And these are things which they are learning around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaa vikundi vikundi,
Sitting with people in groups.
wakienda kwa ndugu zao, wana uchungu na mashangazi zao.
When they go to, they are visiting their people. They are bitter with their aunts.
Amen. Na si mambo wana ushahidi unao.
Amen. And those are things they don't have any witness with them.
Naambiwa basi shangazi ana ubaya huu, ana ubaya huu.
You are told this aunt has this problem.
Hata yeye hajauona ubaya huu, amejaa chuki.
You have not seen that badness. You are also.
Mpaka watoke kwa mambo hayo,
It is until you come out of those things and be filled with love, you should know that the thing that persecutes you is your own sin.
wajae pendo, wajue ya kwamba kimtesacho mtu ni dhambi yake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watapona, tena watapona, maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
That's why you'll be healed. And you'll be healed. Because Jesus came that we may have life and have it abundantly.
Lakini hakai mahali watu wanachukiana, chukiana, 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 kulaumiana, laumiana.
But he doesn't stay at a place where people are hating one another or blaming one another always. Aye.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka tutoe kwa nchi hizo, na kila mmoja ana nchi yake na mambo ya jamii zako na tabia ya asili ya baba.
We have to come out of those countries. And everyone has his own country and the things of your kindred and your natural habits from your fathers.
Ndio juzi nikawashuhudia hapa
That's why I told you recently here,
huku pande hizi hizi, hata huku kwetu huku.
from this side, even at home here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akiondoka duniani
If someone dies,
kuna matanga ile ya mnakaa wiki mzima hapa.
there is that funeral you stay for 1 week.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu kuna matanga ya pili nayo.
And then there is another funeral.
Kama wewe ni mtu wako wa karibu, paka utafute ng'ombe au mbuzi uchinje pale.
If that is your close clansman, you have to look for a cow to come and slaughter it there.
Haleluya. Paka utafute uchinje.
You have to go look for a cow because it's not done.
Maana havifanywi.
Kama ni kuchinja maana tuna njaa, nitachinja.
If we slaughter them because we are hungry, we are going to slaughter.
Lakini kama nini nichinje kwa ibada fulani, sichinji.
But if it is slaughtering because of a certain service, I'm not slaughtering.
Haleluya.
Hallelujah.
Sichinji.
I'm not slaughtering.
Kama mwataka mboga, niwaambie mbuzi ndio hii.
If you want relish, you tell me, I'll give you a goat.
Lakini kama mwaitaka, maana usipofanya hivyo,
But if you want it, because if you don't do that, and this is a grandfather or maybe your kinsman, then I'm not giving.
na huyu ni babu, huyu ni nani wangu, sitoi. Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema kwani wewe umeokoka? Kwani hamjui niliokoka?
And then they say, are you saved? Don't you know that I'm saved?
Kwani wewe uliokoka?
Are you saved?
Nawaambia kwani hamjui?
I tell them, don't you know?
Mataka ni mboga au ni hata kama mboga iko, lakini wewe ni wa mbuzi
You want it as relish or what? Even if the relish is there, but then you have to give out a goat.
na wewe ni wa ng'ombe.
And you have to give us a cow.
Wewe hata ukapata papa si kitu.
But
Hata ukapata papa hii nguru hii si kitu.
even if you get this shark, that's okay.
Wewe hata ukapata omena, lakini wewe ni wa ng'ombe.
But this one, this one, this one.
Mjomba mwenye na
This is your uncle.
ambia Amen.
I say no. Amen.
Hata hiyo papa sitenunua.
Even that shark, I'm not going to buy it.
Nawaambia amani, mimi nimemaliza yangu.
I'm telling them peace, I'm done my thing.
Waondoka tayari, naondoka mimi.
Okay, you're already leaving. Yeah, I'm leaving.
Amba kesho ndio ufariji kesho.
Well, tomorrow we are comforting these people,
Na ndio kupatikane mbuzi ufariji wa kesho.
and we need to get a goat so that we can comfort them tomorrow.
Na ni lazima mbuzi.
And we have to give out a goat.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ana waongofu.
Because of people,
Amen.
amen.
Ni njaa mnayo au mna malengo mengine?
Are you hungry or maybe it's another condition?
Mimi huwauliza ni nini kwani?
I normally ask them, what is the problem?
Tukapata maharagwe hatuwezi. Si ya maharagwe.
If we get beans, they say, no, it's not beans.
Hapa si maharagwe. Hata maharagwe tuko nayo hapa kwa nyumba.
This is not beans. Because we have them beans here.
Lakini mbuzi.
We have to give out a goat.
Tena mliokoka. Yeah.
And you are safe people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ni ile ibada.
So it is that service.
Nawaambia tafuteni mule.
Then I tell them, get a goat and eat.
Mimi nitakuja wiki ijayo niwasalimie kama muendelea vizuri.
I'm coming here next week and see you.
Hallelujah.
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 Natoka kwa maneno ya jamaa zangu ili niwe salama.
I go out from the affairs of my kindred so that I may be saved.
Lakini mwingine anatetemeka, oh, paka mbuzi.
But then someone may be trembling. We have to get a goat.
Na mbuzi hii lazima shilingi yako uweke ndani.
And this goat, you must give a shilling, donate a shilling.
Kila aliye wa familia lazima atie shilingi yake nje.
Any family member has to donate a shilling.
Na waona mtu anatetemeka, oh, basi nikopeshe niweke ndani maana mimi si.
Then you see people are trembling. Then I borrow, you lend me something that I also give.
Haleluya.
Hallelujah.
Ng'ombe hii mpaka kila mmoja atie shilingi yake.
This cow, everyone has to donate something.
Ndio babu hata kuja kuotesha kwamba mbona hukunichinjia.
Then your grandfather will not come to haunt you that way. Why don't you slaughter me a cow?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hunipati huko, litoke huku liende huku.
You're not getting me there. Let the sun come from east and go to west.
Huko
There.
hunipati.
You're not getting me there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maneno kama haya taona tutaombea watu na kuwatakia mema, na mtumishi wa Mungu ataomba, lakini kumbe kuna maneno yanayofanya Mungu asifanye kazi katikati ya watu.
That's why such things, that's you see, we are praying for people and we want them good things. And the servant of God will pray. But then there are things which are making God not to come in the midst of these people.
Wafundishwe kutoka kwa haya maneno, tutakuwa wana wa Mungu.
They have to be taught to come out of these things. They'll become children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahame nchi za baba zao na nchi zao na za jamaa zao.
They have to vacate from the countries of their fathers and from their own countries and from their kindred.
Haleluya. Ndipo tutakuwa wana wa Mungu, na mtumishi wa Mungu anapotuombea Mungu atatimiza.
Hallelujah. Then we shall be children of God, and the servant of God prays for us. God will fulfill all.
Ndio tulikuwa na mtu amehama hapa, missionary na mama mwanzilishi.
There was a man here who had forgotten the mission and the founder mother.
Utawaambia lipi au utawanena lipi na wasikupende?
What will you tell them? Or maybe you tell them anything again that they don't love you.
Hata ukawanena lipi, wao wanadumu kukupenda tu.
Even if you speak against them, they continue loving you.
Hata wasikie Rimba na lipi, yeye ukiamuka ndiye wa kwanza kunipenda.
Even if they hear Rimba this thing, when they wake up, he's the first one to love me.
Ndio wasikia tuko hapa, maana tuna watu waliotoka mama mwanzilishi na missionary mwanzilishi.
That's why we are here. Because we had people who came out, the founder mother and the missionary, the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mtumishi wa Mungu leo yuko.
And the servant of God today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi humwangalia,
Hallelujah. I normally look at him.
hata waweza sema hili hapana.
You may say even this, no.
Hata yule kwanza hafai anasema anataka kuja, sijui akwambie nini, lakini yale aliyokuwa nayo yale hata mzee mwache aende.
Even that one is not good. I don't know what he tells you. But the things that he had, oh, you just leave him to go.
Mwambieni aje, mwambieni aje. Anasema natakaje?
Then he says, you tell him to come here.
Anasema nataka asalimie tu kidogo, lakini
He wants to greet a little bit, but tell him to come.
mwambieni aje. Salimie tu haya hapa.
Then he greets me and then he's going to amend his own affairs.
hayo yake atatengeza mwenyewe. Lakini yani kule kuwa amfanye mtu ajisikie nimeonekana sifai, pengine kesho huyu atakuja tubu aokoke awe ndugu.
But that making somebody to feel that I'm not wanted. Maybe tomorrow this one is coming to repent and become a good Christian.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tukaachiwa sisi, aende,
But if he's left to us, let him go away.
aende.
Let him go away.
Hayo alionayo huyu si wa kukaa hapa, lakini watu wa Mungu wamejazwa pendo jamani.
All the things he has is not to stay here with us. But people of God are filled with love.
Ndio mimi humwangalia nikasema kweli Roho wa Mungu yuko ndani yake.
That's why I look at him and then I said, truly, the Spirit of God is upon him.
Haleluya!
Hallelujah.
Roho wa Mungu yuko ndani yake.
The Spirit of God is upon him.
Roho wa Mungu yuko ndani yake.
The Spirit of God is upon him.
Yeye ametoka kwa nchi ya kisasi, kwa nchi ya chuki, kwa nchi ya kulipiza mabaya kwa mabaya.
He has come out from the country of vengeance, from the country of hatred, from the country of vengeance.
Amehama huko.
He has vacated from there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumuombeeni Mungu amwanzishe akamilishe uzima ndani mwake, ili aje ahudumie watu wa Mungu.
That's why we all pray for him. God of the founder mother may complete healing in him so that he may come and minister to people.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Yanaonekana maneno madogo haya, lakini leo waweza kuona tuwaombeana.
There seem to be very small things, but then today you may see we are praying for each other, and we have gone back to those countries of our fathers and from our kindred who are filled with hatred and murmuring.
Tumerudi kwa nchi zile za baba zetu zile na za majamaa zetu waliojaa chuki na kunung'unikiana, na sio msingi tuliowekewa.
And that is not the foundation we are laid.
Tuliwekewa msingi wa kupendana, wa kuhesabiana bora.
We were given a foundation of love, of counting each other better.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Turegeshe watu kwa msingi huu, watu wahame, wajifunze utakatifu, wajifunze kupendana.
Let us return people to that foundation that people should vacate and learn sanctification and learn to love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutoke kwa nchi zetu na kwa jamaa zetu na kwa nyumba za baba zetu.
Let us come out from our countries and from our kindred and from their father's house.
Mungu amwanzilishe ndani ya mtumishi wake, atasikia maombi yote tunayoombewa.
Then the God of the founder mother, inside his servant, will hear all the prayers that we are praying.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Wewe Baba humpa mtumishi wako neno, na neno unalompa ni la hakika. Umeona Baba wa mbinguni, tunajaa kuomba mengi leo Baba, imani ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza, msingi ule wa kwanza wa kuamini wewe unaweza, wa kutarajia mema, tunaukosa leo. Kumejaa wasiwasi na hofu moyoni mwa watu wako, maana wamerudi kwa nchi zao, wamerudi kwa nchi zao za uchungu, za dharau, za manunguniko, za uongo. Baba, jalia watu wako kuhama kutoka kwa nchi hizo, maana wewe unapendezwa na utakatifu na hukai mahali kuna manunguniko, kuna malaumu, kuna kutaka utukufu. Baba, unakaa mahali pa walioshuka. Asante, naamini unaenda kutuwezesha kila mmoja wetu kuhama kutoka kwa nchi yake, kwa jamaa zake, kwa nchi ya baba zake, maana ulimwambia Ibrahimu, toka ndio nikubariki. Naye hakukaa huko, moyoni alitoka, moyoni alihama, na hukumwacha bila baraka, hukumwacha bila utukufu wako. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru maana wewe ulianza kazi njema kujitukuza maishani mwetu, na unataka utimilize kazi hiyo ya utukufu, ya baraka, ya uzima, lakini unaangalia mioyo ya watu wako inarudi kwa nchi zao za uchungu, za malaumu, za kutokuhesabiana bora. Jalia kila mmoja anayekujia kuhama uwezo wa kutoka utokao kwako Baba. Sante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, neno hili ukilitafakari ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Oh, my beloved brother, this word, if you meditate in it, it is very true. It is very true.
Ndio weza kuona leo ulikuwa mtu unaamini makubwa, leo umejaa wasiwasi, na sivyo ulivyoanza.
That's why you may see today, you are a person believing in big things, but today you are filled with worries. And that is not how you began.
Ukiangalia umerudi kwa nchi yako hiyo, mtu wa kunungunika tena.
When you observe, you have gone back to your country. You are a person of murmuring.
Na ili hata uje upone lile na lile na lile, ulikuwa mtu wa kuachilia,
And for you to be healed that and that, you are a person who are pardoning,
wa kuhesabu mwingine bora.
of counting others better.
Hukufundishwa kunungunika mwingine, umerudi kwa nchi yako.
You were never taught to murmur against another people. You have gone back to your country.
Leo ukiangalia, unapotembelea jamaa zako mjini kwenu, kwa watu wako, ukitoka huko umejaa yule ni mchawi, yule ni mubaya.
Today when you observe, when you visit your kindred, at your home, to your people, from there, you are filled with that one is a wizard, or that one is bad.
Sasa maneno uliyokuwa nayo
These are not the things that you had.
haya, umerudi kwa nchi ya baba zako, kwa jamaa zako waliojaa uchungu,
Okay. You have gone back to the country of your father, to your kindred who are filled with bitterness.
na umefundishwa kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
Now you have been taught the hindrance of your good is your sin.
Umerudi kusema kuna uchawi, kuna kuoneana kijicho.
Now you have gone back to saying this witchcraft, and there is being jealous and envy.
Hiyo ni lugha ya mataifa wasioamini Mungu.
That is the language of the Gentiles who don't believe in God.
Wewe tenda haki, tumikia Mungu, toa zaka na sadaka mili.
Do what is right. Serve God. Give tithes and alms.
Mkutano waja, tumikia Mungu.
The crusade is coming. Now minister to God.
Mungu si dhalimu hata asahau kazi ya mtu, hata mtu akakuonea kijicho,
God is not unjust to forget your work. If nobody is envious against you, he will not be able to stop your blessing which God has given you.
hata zuia baraka yako ambayo Mungu ameamuru. Toka huko, mwambie Mungu amwanzilishi, kweli nimejua mimi narudi kwa nchi yangu, nimerudi kwa nchi yangu.
Come out of that. Tell God of the founder mother, truly I have known that I've gone back to my country. I have gone back to my country of murmuring as the beginning, the spirit of blaming, spirit of fear and hatred.
Manunguniko ya kwanza, roho ya kulaumu ile ya kwanza, ya uchungu ile ya kwanza, nisamehe, uniwezeshe kutoka huko kwa nchi yangu na ya jamaa zangu, unijalie Baba kutenda mapenzi yako, kuwa na amani na watu wote, unijalie kuja kwa nchi ya amani na watu wote, nchi ya kupenda watu, nchi ya kusamehe, nchi ya kupenda ndugu.
Then you forgive me and enable me to come out of that place from my country and from my kindred, and enable me, Father, to do your will, to have peace with all men, and enable me to come into a country of peace with all people, a country of loving people, a country of forgiving, a country of loving brothers, and get me out from my country and from my kindred.
Unitoe kwa nchi yangu na jamaa zangu tabia ambazo hazikupendezi wewe.
Habits which are not pleasing to you.
Mungu nipe uwezo wa kutoka huko, unipe uwezo wa kutenda mapenzi yako.
Oh God, give me the ability of coming out of them. Give me the power of doing your will.
Hebu hivyo tumefunga macho, tumuombeni Mungu.
So that way I close our eyes, let us all pray to God.
Asante Baba wa mbinguni.
Asante Mungu.
Mungu.
Kristo ndiye yule jana na leo na hata kale na kale.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Amen.
Anasema mimi ni Bwana Mungu wa walio karibu na walio mbali.
He says, I am the Lord your God of those who are near and those who are far off.
Nilikuwa nikaa nasema asante Yesu kwa uponyaji.
So I was saying, thank you, Jesus, for the healing.
Asante Bwana Yesu kwa uzima.
Thank you, Lord Jesus, for the life.
Ukigeuka hivi ni kama pana katika asante Bwana Yesu kwa uzima.
When you turn this side, it's like it's breaking, but say, thank you, Lord, for the healing.
Mimi ni asante tu, asante kwa kupigwa kwako nilipona tangu miaka 2000 iliyopita.
I'm saying thank you, thank you. I'm healed 2,000 years ago.
Kigeuka hivi kila mwambia Bwana Yesu asante kwa kupigwa kwako nilipona kwa maombi ya mtumishi wako.
When I turn this side, but I'm telling Jesus Christ, by your whipping or stripping, I'm healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ile imani ulionayo, Paulo anasema uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe.
So the faith you have, Paul is saying,
Hata mwingine atakata tamaa aseme huyu aombe nini, lakini imekwisha.
even if somebody is despairing, you say this one. But you pray, but he's finished.
Kuna mahali inafika, imani ulionayo uwe nayo wewe mwenyewe katika nafsi.
But there is a point you come, the faith that you have, you have it personally, not to your wife.
Hata si kwa mkeo, yeye atatetemeka, wasikiaje?
She may be trembling, how are you?
Basi hiyo hali
But this condition, but the whipping of Jesus Christ, I'm healed.
kwa Yesu nimepona. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu amesikia maombi ya mtumishi.
God has heard the prayers of the servant of God.
Kazi ni kutoka na kuhama kwa nchi hizi.
The thing now is coming out from our countries.
Pastor Mangale atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Mangale to close the service with a word of prayer.
Tunaomba tufunge macho.
Lakini ukatuhurumia jioni ya leo, ukamtumia Bwana msaidizi wa mtumishi wako vya ajabu. Baba, ninaamini Mungu wa mwanzilishi umeponya kanisa lako Baba, kila aliyedai Baba, kila aliyeomba Baba, kila aliyeamini, naamini umetuponya kanisa lako Baba. Natukuza jina lako Mfalme. Mungu wa mwanzilishi, hata aliyenena huyo mnenaji kamzidishie zaidi, kamfinike Mungu kwa utukufu wako Baba. Angalia Yesu mwana wa Mungu, nyumba ya mama yetu mwanzilishi. Mungu wa mwanzilishi, Bwana ifinike na utukufu wako Bwana, ifinike na utukufu wako nyumba ile, Mungu isipungukiwe na chochote. Mungu wa mwanzilishi Baba, nakuomba hata mtumishi wako Baba, Mungu wa mwanzilishi uliyemsimamisha Baba kwa ajili yetu, Bwana mfinike, kamtie uzima, kamtimizie uzima wa kamili katika mwili wake Baba. Mungu wa mwanzilishi, finika kanisa lako Baba, kalifinike kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba. Naomba kila mmoja wetu kampeleke nyumbani kwake kwa usalama na kuwalinda kila waendako. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru Bwana, maana umeanza nasi na umemaliza nasi Mwokozi. Nikiomba nikiamini ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen. Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Amen.